Mtazamaji, karibu sana. Hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza sehemu ya pili, tukiwa jijini Dodoma tukiangalia zao la zabibu. Na huku tutazungumza na wadau wengi, tutazungumza na wakulima, tumezungumza na TARI, tutaendelea kuzungumza nao na wadau mbalimbali ambao wanahusika na zao hili la zabibu. Mimi ni Scholastica Mazula, tafadhali sana tusafiri kwa pamoja, utakula kwa macho, lakini ukitaka kuja Dodoma basi mambo yatakuwa ni mswano. Dodoma wanasema mbukwenyi mbukwa.
Mtazamaji, zabibu ni zao muhimu la biashara katika mkoa wa Dodoma. Zao hili likitunzwa vizuri kwa kufuata kanuni bora za kilimo huweza kumpatia mkulima mavuno mengi na bora mara mbili kwa mwaka na kumwezesha kupata kipato cha kutosha. Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI, zipo aina mbalimbali za zabibu kulingana na matumizi ambazo ziko katika makundi matatu. Mosi ni zabibu za mvinyo ama juice. Zabibu hizi huwa na umbile dogo, ganda jembamba na mchuzi mwingi. Lakini kundi la pili ni zabibu za mezani ambazo hutumika kama matunda. Hizi huwa na umbile kubwa lenye nyama nyingi, lakini mchuzi ni kidogo. Na kundi la tatu ni zabibu za kukausha, na zabibu hizi, mtazamaji, mara nyingi hazina mbegu, zina umbo dogo, ngozi nyembamba, lakini pia zina mchuzi kidogo, na baada ya kukaushwa hutumika kama viungo. Wengine wanatumia katika wali, wengine wanatumia katika keki na kadhalika. Na eneo linalofaa kwa ajili ya kilimo cha zabibu linaelezwa kwamba ni lenye udongo wa tifutifu wenye rutuba ya kutosha usiotuamisha maji. Shamba la zabibu, mtazamaji, hutayarishwa kabla ya msimu wa kupanda kwa kufyekwa, kung'oa visiki, kusawazisha na kuchoma takataka. Shamba pia hupimwa kwa kutumia kamba, futi kamba na mambo kwa ajili ya kuweka alama za mitaro ama mashimo ya kupandia mizabibu, na umbali kati ya mtaro mmoja na mtaro mwingine ni mita 2.5. Mtazamaji, makala ya Kilimo Kwanza wiki hii itazungumza na wadau mbalimbali wa zao hili la zabibu mkoani Dodoma ili kuona ni kwa namna gani linaweza kusaidia ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja mkoa wa Dodoma, lakini pia ni namna gani inaweza kuongeza pato la taifa kama zao la kimkakati kibiashara. Safari ya Kilimo Kwanza mkoani Dodoma inaelekea Makutupora, na hapa inakutana na Dr. Cornel Masawe. Yeye ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo cha TARI Makutupora, kituo ambacho kina dhamana ya kufanya utafiti wa zao la zabibu, ambao kazi yao wao ni kufanya utafiti na kuzalisha mbegu bora, lakini pia kisha kuzisambaza kwa wakulima na wadau wengine na kuzalisha mbegu bora kwa wingi ili ziweze kukidhi mahitaji ya wadau na kuendesha mafunzo kwa wakulima ili kuongeza tija shambani na kuongeza thamani baada ya kuvuna yanayoenda sanjari na kupunguza upotevu.
Majukumu yetu pale kituoni yamegawanyika katika maeneo matatu ambayo ni kufanya utafiti na kuzalisha mbegu bora na kuzisambaza kwa wakulima pamoja na wadau wetu wengine. Vile vile ni kuzalisha hizo mbegu bora kwa wingi ili ziweze kukidhi mahitaji ya wadau, na mwisho ni kuendesha mafunzo kwa wakulima wetu, ambao mafunzo yetu yamelenga katika maeneo mawili: ni mafunzo kwa ajili ya kuongeza tija shambani na vile vile ni mafunzo kwa ajili ya kuongeza thamani baada ya kuvuna, ambayo ni inaenda sambamba na kupunguza upotevu. Na tunavyosema hadi sasa hivi kituo chetu kimeweza kuzalisha na kusajili aina mbili za zabibu, ambapo zote ni zile za kutengeneza mvinyo. Kuna zinazotengeneza mvinyo mweupe ambayo ni Chenin White, na hizi aina inayotengeneza huu mvinyo mwekundu ambayo aina inaitwa Makutupora Red. Lakini mbali na hizo mbili ambazo tayari zimeshafikia wadau, kituo kiko katika hatua za mwisho kikishirikiana na taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu nchini TOSCI kuongeza idadi nyingine ya mbegu bora ambazo zinaweza zikapatikana mwishoni mwa mwaka huu sokoni, ambapo itakuwa aina moja ni kwa ajili ya kutengeneza mvinyo mweupe aina ya Sira, lakini aina mbili ni kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kutumika kama matunda mezani, na aina mbili ni kwa ajili ya kukausha ambayo inatumika kwa ajili ya viungo kwenye vyakula vyetu kama unavyotengeneza keki au pilau pamoja na matumizi mengine yanayofanana na hayo.
Dr. Masawe pia, mtazamaji, anasema utafiti uliofanywa na TARI unaonyesha kwamba karibu kila mkoa nchini zabibu inastawi vyema tu, japokuwa suala la udongo ni muhimu likaangaliwa. Lakini je, kwa nini zabibu ya Dodoma inakuwa bora zaidi? Nini upekee wake? Dr. Masawe anaeleza.
Utafiti ambao ulifanyika na kituo chetu ulionyesha kwamba karibu kila mkoa wa hapa Tanzania zabibu inastawi vyema. Zabibu inachohitaji ni mwanga wa kutosha na udongo ambao hautwamishi maji. Kwa hiyo labda sehemu ambayo kuna udongo ambao unatwamisha maji ndio inaweza ikawa kwamba ni kikwazo katika uzalishaji wa zabibu. Kwa hiyo niwatoe hofu kwamba karibu eneo lote la nchi zabibu inafanya vizuri ukiwa ukizingatia tu kwamba ni udongo ambao hautwamishi maji. Lakini vile vile kitu kinachofanya zabibu ya Dodoma ipendwe sana ni kwamba Dodoma tuna masaa mengi ya nishati ya jua, na siku yote ubora wa zabibu ni kuwa na sukari nyingi. Kwa hiyo inaweza ikazalishwa Dodoma ikawa na sukari nyingi kuliko ambayo imezalishwa sehemu nyingine ambayo eneo la baridi. Lakini kwamba kama zabibu popote na stawi hapa kutofautiana ubora tu, kwa maana Dodoma tuna bahati ya kuwa na masaa ya kutosha ya nishati ya jua. Kwa kweli niseme ukweli kwamba baada ya zabibu kutamkwa kwamba ni zao la kimkakati, wakulima wamehamasika sana tofauti na zamani. Zamani ilikuwa ni mpaka halmashauri ziwalete kwa ajili ya kuendesha kufanyiwa mafunzo, labda kwa wakulima wachache ambao walikuwa wanahamasika binafsi wanakuja wenyewe, lakini tangu serikali ilipotamka kwamba zabibu ni zao la kimkakati, wakulima wamekuwa wanakuja kituoni kwa mafungu. Vile vile wamekuwa halmashauri zinatuita kwamba tunaomba, kuna wakulima, kikundi cha wakulima wako 25 wanaomba mafunzo kwa ajili ya kilimo chenye tija. Kwa hiyo kwa kweli tangu zamani tulikuwa tuna tabia kuwatembelea kutuita, lakini kwa siku za hivi karibuni ndani ya mwaka idadi ya wanaohitaji mafunzo imeongezeka sana, wanaofika kituoni na wanaotualika tufike kwenye vituo vyao. Kwa hiyo hata mnaweza mkatembelea kwa baadhi ya mashamba ya wakulima ambayo yako katika wilaya za Chamwino, Dodoma Jiji, Bahi, mnaweza kaona wakulima walivyohamasika. Na sio hivyo tu kwamba kuna baadhi ya makampuni yameingia kilimo cha mkataba na wakulima. Kwa hiyo inawahamasisha wakulima kuwa na uhakika kwamba soko la uhakika lipo. Kwa hiyo vyote hivi viwili vimefanya sasa kilimo cha zabibu kione kama itakuwa ndio mkombozi wa wananchi wa mkoa wa Dodoma.
Mtazamaji, ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi hivi tulifika Msalato kwa mkulima na msindikaji wa zabibu Bwana Fortunatus Kenyuko, ambapo mbali na kuzungumza naye kuhusu kilimo cha zabibu, pia alitukarimu kwa kinywaji safi kabisa na kinachotokana na zao hili la zabibu. Bwana Kenyuko ananiambia, Skola, bwana, usiniite mzee, niite dadi. Na mimi nikaendelea kumuita dadi. Bwana Kenyuko anaanza kwa kusema kwamba alianza shughuli za kilimo kwa zaidi ya miaka 6 sasa, na baadaye alianza pia kazi ya usindikaji akiwa anamiliki ekari 6 za shamba la zabibu. Mtazamaji, anazungumzia pia mchango wa TARI, lakini pia changamoto anazoziona katika kilimo hicho.
Hapa Dodoma nalima zabibu za aina tatu. Ya kwanza ni Makutupora Red, nyingine ni table grapes na nyingine ni zabibu nyeupe. Nimeanza kazi hii kwa muda kidogo, karibu miaka 6-7. Baada ya hapo nikaona kwamba nibadilishe kidogo ili niweze kusindika zabibu hizi kupata mvinyo. Nikafika kule wakati huo panaitwa Dodep, siku hizo panaitwa TARI, wakanipa mwongozo namna ya kutengeneza wine ili niweze kutumia mashamba yangu haya ya zabibu nyeupe na zabibu nyeusi katika kutengeneza wine. Ile nyingine ya table grapes hizo zimebaki nauzia Wachuuzi ambao huwa wanakuja kuchukua na kusambaza huko kwenye masoko yao. Hali ya kilimo cha zabibu Dodoma ni nzuri kwa sababu zabibu hazihitaji mvua nyingi. Alafu vile vile mvua katika mkoa wa Dodoma inafahamika mvua itakuja kunyesha wakati gani. Kwa hiyo kuna wakati tunaona sasa ni wakati wa kupanda, mvua inatusaidia. Hapa ni wakati wa kuvuna, mvua unakuta haipo. TARI imetusaidia sana kwa sababu hata mbegu nimetoa kule kwao kiasi kikubwa tu ndio nikaja kuanzilisha hapa. Na nadhani bila mwongozo wa watu wa TARI labda ningeweza kupata matatizo wakati wa kukuza zabibu hizi. Lakini kwa kuwa walikuwa wanakuja kwa mwezi mara moja au mara mbili kuja kuangalia matokeo ya miche, imeniwezesha mimi mashamba yangu kuwa mpaka yameanza kuzaa bila matatizo. Kinywaji natengeneza hapa, nimesha kwenda SIDO, wamenikubali, TBS wamenikubali. Kwa hiyo sasa mimi kazi yangu ni kuzalisha. Kilimo cha zabibu hasa hasa kwa miezi ya Disemba, Januari, Februari, March ni kilimo ambacho mvua unakuta imeanza kunyesha, na mara nyingi unakuta labda huna mbegu, huna mbolea ya kuweza kupiga ili ile mvua isiendelee kuharibu zabibu zako. Mimi nadhani wakulima wa zabibu hapa Dodoma hali ni nzuri kwa sababu ardhi inakubali, hali ya hewa inakubali, ila sasa kinachotakiwa ni kujaribu kuwa karibu na watu wa TARI, wana wataalamu wa kuweza kuwashauri vizuri, wapande vipi, wakatie vipi.
Hata hivyo, mtazamaji, hatukuishia kwa Bwana Kenyunko. Kilimo Kwanza tulielekea kwenye shamba la Evas hapa Dodoma, ambako tumekutana na Mwajei Mnung'ole ambaye yeye ni msimamizi wa shamba hili lenye ekari 28 na kati ya hizo 14 wanalima zabibu za aina zote tatu. Mwajei anasema hali ya kilimo cha zabibu ni nzuri endapo mkulima atafuata maelekezo ya wataalamu wa kilimo, huku pia akieleza changamoto wanazokutana nazo.
Shamba hili limeanzishwa mwaka 1913 na mpaka sasa hivi tumeshavuna miaka 7. Hali ya kilimo kwa kweli sio mbaya, ni nzuri endapo kama utafuata vigezo, kupiga madawa, kufanya usafi, kwa kweli inalipa. Taasisi inasaidia kama kutusaidia utaalamu zaidi kuhusu madawa, shughuli za hapa na pale. Tunajaribu kutafuta masoko hii zabibu ya tebo, kwa sababu zabibu za waini tumeshaingia mkataba na watu wa Hombolo. Kwa hiyo hizi za tebo tunatafuta soko Dar es Salaam na tumeshapata soko. Kwa hiyo tunaendelea kujitahidi kutafuta na mashamba mengine ili tuweze kupata zabibu za tebo kwa ajili ya soko letu. Serikali tunaiomba itusimamie, kama inaweza itusaidie na mikopo ili tuendeleze kuhudumia shamba letu na kujiongeza kipato zaidi. Pembejeo tunapata kwa muda mwafaka, kwa sababu kama umejipanga mavuno yako umevuna vizuri ukajiwekeza kihela kidogo, basi pembejeo utapata muda mwafaka. Lakini vinginevyo kama ndo unaanza, ndo hivyo tunapambana na mikopo hapa na pale ili kuweza kutuwezesha kilimo chetu kuendelea vizuri. Wakulima wenzangu na washauri wapambane, wasife moyo. Zabibu inalipa kama utafuata vigezo na masharti, kwa kweli inalipa.
Mtazamaji, huyo ni msimamizi wa shamba la Evas ambalo linalima zabibu hapo Dodoma. Lakini mapema mwaka jana alipotembelea kituo cha utafiti wa kilimo Tanzania katika eneo la uzalishaji miche ya zabibu, mashamba na viwanda vya zabibu Dodoma, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alisema kwamba serikali imedhamiria kuendeleza zao la zabibu ili kuhakikisha linaleta tija kwa wakulima. Alifafanua kwamba serikali imeanzisha kampeni ya kuhamasisha kilimo cha zao la zabibu na kwamba inataka kumsaidia mkulima kuanzia maandalizi ya shamba, upatikanaji wa pembejeo hadi hatua ya mauzo. Waziri Mkuu Majaliwa alisema kwamba kampeni hiyo itaanzia mkoani Dodoma kwa kuwa imegundua kwamba zabibu ni fursa ya kiuchumi nchini na ardhi yote ya wilaya za mkoa wa Dodoma inakubali kilimo hicho. Kwa kuzingatia hilo basi, makala ya Kilimo Kwanza imemfikia mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka, ambaye anaeleza namna ambavyo mkoa huo unachukua hatua madhubuti katika kuimarisha zao hili la zabibu.
Sisi mkoa tulifanya nini? Kwanza tuliungana na mbunge wa Dodoma Jiji kumwomba waziri mkuu zabibu liwe miongoni mwa mazao ya kimkakati. Kwa sababu kwenye mazao yale ya kwanza, kwenye mazao ya kimkakati ya mwanzo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu hakuwa bado zabibu imeingia. Na ilikuwa kwenye yale mazao makubwa kwa maana ya pamba, kahawa, korosho, chai, kulikuwa na mazao dominant. Lakini Mheshimiwa mbunge wa hapa Dodoma Jiji, Mheshimiwa Mavunde alizungumza sana kwenye swala la promotion ya zabibu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wote amezungumza sana kuhusu zabibu. Sasa sisi kama mkoa pia tukamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba katika yale mazao ya kimkakati zao letu la zabibu liingie. Na Waziri Mkuu akabeba hilo jambo na akaja kulizungumza rasmi kwamba sasa zao la zabibu limeingizwa kwenye mazao ya kimkakati. La kwanza. La pili, kama viongozi wa mkoa, mimi mwenyewe kwa nafasi yangu nili raise concern. Kwanza, zabibu inalimwa wapi? Tukaja kubaini kwamba zabibu hailimwi kila mara Dodoma. Kwa tukaambia ni scientific au ni theoretical. Ikaonekana zabibu ilitokea Kondoa, wamishonari walipokuja mara ya kwanza. Lakini baadaye performance yake nzuri sana imekuwa eneo la Dodoma Jiji. Hilo la kwanza. Sasa role yangu mimi kama nafasi yangu kama mkuu wa mkoa nilifanya nini? Cha kwanza niliomba viongozi wenzangu including viongozi wa jiji, tunataka tu promote urban farming, kilimo cha mjini cha zao la zabibu kama ilivyo Cape Town, South Africa. Ni lazima tu protect land ya zabibu ili tuweze kulima zabibu, tuwe na ujasiri wa kuiambia sekta binafsi, karibuni mwekeze kwenye viwanda vya mvinyo kwa sababu tunalima zabibu. Kuiprotect how? Dodoma ni makao makuu. Kila ardhi isipimwe kujenga. Tupime ardhi kujenga, tupime ardhi ya kuprotect kilimo cha ndani ya jiji zabibu, tupime mashamba ya zabibu ili tuweze kuprotect. Tusije tukapromote wine wakaja kuwekeza hapa watu viwanda, tukajikuta zabibu tuna import, ikawa other way around, tukaanza siasa nyingine. Kwa to protect land ya zabibu eneo la makao makuu. Kwa angalau tafsiri hiyo iliweza kuchukuliwa. Tukamfuata waziri wa ardhi wakati akiwa Mheshimiwa Lukuvi, tusaidie kulinda ardhi ya Dodoma Jiji, sio kila kipande kipimo watu kujenga. To protect ardhi ambayo tutapromote kilimo cha zabibu na tuweze kuambia watu duniani tunayo ardhi ya kulima zabibu, waje wawekeze kwenye kilimo cha zabibu, wawekeze kwenye viwanda. Tusije tukapromote viwanda alafu tukaimport malighafi. Kwa hilo la kwanza, mimi personally kama kiongozi wa mkoa, role hiyo tumeifanya. Na sasa tunaenda kwenye kupima mashamba ndani ya Dodoma Jiji, kupima mashamba. Lakini pia tumeomba taasisi TARI watusaidie kujua kama wilaya zinazozunguka Dodoma Jiji wanaweza wakalima zabibu, ili tujiridhishe kwamba je, zabibu inaweza kulimwa nje ya scope ya Dodoma Jiji. Kwa sababu hata kule Chamwino tunakozungumzia ni mashamba ambayo yako ndani ya eneo la Dodoma Jiji. Ili tukishapata huo uhakika tuweze kupima pia mashamba ya eneo hiyo Chamwino, tupime mashamba ya eneo hiyo wilaya ya Bahi. Kama Kondoa kuna ardhi suitable kwa kulima zabibu, tupime eneo la Kondoa kwamba eneo hili ni mashamba ya zabibu, ili kesho tunaposema viwanda vije, sekta binafsi waje kwenye uwekezaji wa viwanda, tuwe na uhakika wa malighafi, tuwe na uhakika wa uzalishaji wa zabibu zinazohitajika. Kwa hilo pia kama serikali ya mkoa, sisi kama viongozi tumeweza kulifanya. Lakini eneo la tatu ambalo limefanyika ni kuziomba benki. Tumeomba benki ya kilimo, tumeomba benki ya biashara, benki ya kilimo, tumeomba benki ya CRDB, tumeomba benki ya NMB waichukulie zabibu kama pride crop ya mkoa na waone namna ya kuweka special incentive kwa watu waendeleza mashamba. Kitu kimoja ambacho watu wengi wafahamu, zabibu ni moja ya mazao ambayo ni gharama sana kuyalima. Unahitaji wastani wa shilingi milioni 5 mpaka milioni 10 kuandaa heka moja ya zabibu. Lakini ukienda kwenye production, heka moja ya zabibu performance yake inazidi mazao mengi.
Ni zao ambalo unaweza mtu mkulima akapata kuanzia milioni 3 minimum mpaka milioni 10 kwenye heka moja. Ni mazao machache sana ambayo yana performance ya aina hiyo kwenye heka moja. Iwe kahawa, iwe korosho, iwe tumbaku, iwe pamba, kupata average ya shilingi milioni 3, milioni 7, milioni 10, milioni 12 kwenye heka moja. Kwenye season mbili mkulima anaweza akapata zabibu milioni 3 au milioni 4 kwenye season ya kwanza, na akapata season ya pili ambayo anasema haiperform vizuri sana milioni 1.5, milioni 2. Kwa utarudi pale pale kwamba mtu mwenye heka moja aliyoitunza vizuri kwenye zabibu ana uwezo wa kupata wastani wa milioni 6 kwa mwaka. Mimi naona kama hii ni moja ya performance nzuri ya mazao kwenye eneo la heka moja compare na mazao mengi.
Lakini je, nini kifanyike ili kuweza kufanya mapinduzi katika uboreshaji wa kilimo cha zabibu nchini? Mtaka anasema mkoa umeomba mashamba yote yapimwe na wananchi wapate hati sahihi za umiliki wa mashamba ili benki zione namna bora ya kuweza kusaidia kutoa mikopo maalum kwa ajili ya kusaidia zao hili la zabibu. Lakini pia anazungumzia suala la namna ya kupata wataalam sahihi wenye umahiri wa kuandaa zao hili la zabibu nchini.
Tumeomba sisi kama serikali ya mkoa mashamba yote ya zabibu yapimwe, wananchi wapate title deed, sio hati za kimila ambazo zinapata changamoto. Najua kwamba tunazungumza sana hati za kimila, uende benki upate, lakini hatuna best practice nyingi. Kwa hiyo tumesema kwenye zabibu tupime mashamba, watu wapate title deed proper, ili mabenki yaone namna ya kuweza kuchance kwenye kusupport kilimo cha zabibu. Nimeongea na Kilimo Benki, nimeongea na benki ya CRDB, nimeongea na benki ya NMB. Ikiwa ni pamoja kuwaomba kwamba zabibu unaweza ukaizalisha baada ya miaka 2, miaka 3. Hebu tuone namna ya kuimanage hii grace period kwa mtu anayechukua mkopo maalum kwa ajili ya zabibu. Lakini eneo lingine tumezungumza na wizara. Tumezungumza na wizara toka Mheshimiwa Bashe akiwa naibu waziri na baadaye akaja kuwa waziri. Mimi mwenyewe kama mkuu wa mkoa na mbunge wa Dodoma mjini na Wizara ya Kilimo. Hatuna expert wengi kwenye zabibu kwa Tanzania. Kwa sababu mtu anayesoma Sokoine University anasoma Agriculture General. Sasa tukasema hebu tuone namna ya kujenga uwezo kwa maafisa kilimo wetu. Tuone kama tuwe tukawafanyia secondment au attachment kwenye mashamba ya zabibu kwenye nchi za wenzetu kama South Africa, Ufaransa au Italy. Ili ile knowledge sasa iweze kuja hapa, tuweze kufanya transformation tukiwa na uhakika wa rasilimali watu. Tunao wataalamu wetu wa TARI mtaenda kuwafanyia interview, lakini hatuna watu wengi wenye umahiri kwenye eneo la uzalishaji wa zabibu. Kwa hiyo kwenye kipindi ambacho tunataka kufanya mapinduzi kwenye kilimo cha zabibu, sisi kama mkoa ni pamoja na kujenga uwezo wa rasilimali watu tulionao. Na uwezo wa rasilimali watu hatuhitaji kuzalisha digrii mpya ya uzalishaji wa zabibu. Ni kujenga uwezo wa maafisa kilimo wetu tulionao. Moja, waende kwenye mashamba yanayofanya vizuri huko duniani. Ukimwatachi mwaka mmoja akaona toka zabibu inapoandaliwa kuwa ni mche mpaka kuja kwenye production stage, ukimrudisha hapa, maana yake kwamba mnaenda kwenye mapinduzi ya uzalishaji kwa watu ambao wanalifahamu zao. Kwa sababu unakuwa na zao la zabibu hapa, ukiwauliza wenyeji watakwambia heka moja anaenda kwenye kilo 3,000, kilo 4,000. Lakini South Africa watakwambia heka moja anaenda kwenye kilo 8,000, kilo 12,000 au kilo 10,000. Sasa wasema plus or minus, ni lazima tuandae watu wetu ili tuweze kuwa na watu ambao kwenye mapinduzi hata tunataka kufanya kwenye kilimo cha zabibu tuwe na watu proper ambao kwa kweli wana umahiri kwenye kuandaa mzabibu mpaka kufika kwenye uzalishaji mzuri, ili mtu akienda kwenye kuwekeza awekeze pesa yake na mwisho wa siku aone tija ya uwekezaji wake. Kwa hilo pia tumelifanya, na bado tuna mazungumzo kati ya Wizara ya Kilimo na watu wa Dodoma ili tuone namna ambavyo zao hili ambalo liko peke yake Tanzania ndani ya mkoa huu linaweza kuwa na tija kwa wananchi wetu. Lakini jambo lingine ambalo sisi tulilifanya kama uongozi wa mkoa ni kuitafsiri zabibu kwamba ina mchango kwenye uchumi wa wananchi wa Dodoma. Sio kwamba ni kilimo na mimi nasema it's no longer kilimo is the backbone. No, I can break my backbone and recover. Yule binti Tamara Kaunda alikuwa anazungumza, alipokuwa anazungumza ku make agriculture romantic or sex. Let's assume, let's consider agriculture as oxygen. Sasa Dodoma ni capital city, vyote vipo, lazima tuangalie pia na the economy of the people, uchumi wa watu. Na uchumi wa watu na wananchi wa kawaida wenye mashamba yao ya zabibu ambao wakipata support ya mabenki wakalima vizuri wakavuna vizuri, whether ni table grape au ni wine grape, maana yake ni kwamba wana pesa. Zabibu ni family crop, life span yake ni miaka 50. Kwa hata leo mtu naambia kila siku vijana, kijana ukiona eka moja ya zabibu, that's your retirement project. Ni retirement project yako unaiweka hapo kwa sababu ina miaka 50, utavuna Season mbili kwa mwaka. The uniqueness ya season za zabibu za Dodoma tofauti na za maeneo mengi ya zabibu duniani, kwa namna inavyoelezewa, Dodoma ndo eneo pekee duniani ambalo zabibu zake zinavunwa katika season mbili kwa mwaka. Season ya South Africa ambao ni majirani zetu ni mara moja wanavuna. Ufaransa ni mara moja wanavuna. Italy ni mara moja wanavuna, na nchi nyingi duniani wanavuna mara moja. Kwa upekee wa weather ya Dodoma kwenye zabibu inatoa fursa zabibu kuvunwa mara mbili. Tukiandaa mashamba yetu, tukawa na wataalamu wetu wazuri, manake upo wakati ambao soko la dunia linapohitaji zabibu hazipo, sisi tunauza. Uzalishaji wa waini haupo, sisi tunazalisha. Kwa hilo pia ni eneo ambalo tumesema kwenye upekee huu mabenki yetu yaweze kuona kwamba ipo hoja na haja ya msingi ya kusapoti zao la zabibu. Lakini kwetu tukisema kwamba this is a pride crop, kwamba the crop itself is beauty, lina beautify. Zile vineyard zikiweza kuwepo hapa mjini, manake ni kwamba una attract tourism, una promote jiji, una beautify jiji, lakini na mapato ya wananchi yanaongezeka kwa sababu anayelima zabibu za biashara atauza, kama ni za kula atauza, kama ni za wine atauza. Na sasa processors ni rahisi kuambia njooni, kwa sababu una uhakika wa malighafi.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia katika kipindi hiki cha Kilimo Kwanza, na huyo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka akizungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na mikakati ya mkoa katika kuimarisha na kuendeleza zao la zabibu ili liwe na tija zaidi nchini Tanzania. Nikusihi tu kwamba uendelee kufuatilia vipindi vyetu kila siku za Jumapili saa 3 kamili usiku na marudio Jumatano saa 9 na Jumamosi saa 8 mchana. Kumbuka, zabibu ni kilimo chenye tija, lakini pia zabibu ni dhahabu ya Dodoma, na vijana, kilimo kinalipa.